Kwa majina anaitwa Geshula Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC. Kwanza ninamshukuru mwandishi wa habari kwa kunitembelea leo jimboni kwangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini wito wangu ni kwamba tunazidi kupiga kelele sisi kama wanawake, kwa sababu aliyeshikilia nchi ni mwanamke mwenzetu, na ndio maana nimesema tunaendelea kupiga kelele kama wanawake. Mheshimiwa Rais, nafikiri haya mambo yamekuwa ni ya kujirudia rudia. Wewe ni mwanamke mwenzetu, lakini pamoja na kwamba ni mwanamke mwenzetu, unapokuwa rais sio ni rais wa CCM, ni mwanamke, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani ni rais wa wote. Watu wote ni wa kwako, wabaya na wazuri wote ni wa kwako. Upasi kutenga familia eti kwa sababu mtoto huyu ana kasoro hii, basi unapaswa kumtenga. Upasi kutenga watoto wako. Wewe watoto wako wote, awe mbaya awe mzuri, wote ni watoto wako. Na kama kuna tatizo na changamoto, lazima mkae mezani mzitatue hizo changamoto. Mpaka lini tutaendelea kuteswa? Mpaka lini tutaendelea kupigwa? Mpaka lini tutaendelea kuvunjwa miguu? Mama gani usiyetaka kukaa mezani ukatafuta suluhu na familia yako? Wewe ni mwanasiasa, lakini ukiwa mwanasiasa ukumbuke unaongoza serikali. Serikali ni hawa wote, ni watu wako, taifa linakutegemea wewe. Tafuta suluhu, kaeni mezani, tengenezeni suluhu, mpatane. Huku chini tunaumia, tunaumia ni sisi huku tunaumia. Ukumbuke ni wanawake wenzio, hao watoto wanaopigwa ni watoto wetu, Mama Samia, na wewe umezaa, na wewe ni mwanamke umezaa, Haya mambo yamejitokea mwaka jana siku ya vijana duniani. Leo tena tarehe 23 amekuja kujitokea siku ya Tundu Lissu kule. Wanapigwa watu, wanavunjwa. Tunashindwa kuelewa hii nchi, Mama Samia unatupeleka wapi? Hebu kuwa na huruma kama mwanamke, umeshika utawala kama mwanamke. Tunajifunza nini? Wenzio tunatamani labda tungepata fursa za kugombea, lakini hawa baba wanasema tukiwapa nafasi wanawake wanashindwa kutawala. Hebu tupe favor na wenzio ambao tunatamani tukatawale. Sasa unatawala kwa design hiyo, kwa mabavu ya namna hiyo, unashindwa kukaa mezani. Na kuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rudini mezani, kaeni kwa pamoja, shirikianeni, angalieni tatizo ni kitu gani. Kama Lissu amesema no reform no election, mwambie kwa sababu zipi. Kaeni mezani, rudini mezani, tunaumia ni sisi, ninyi hamuumii. Sasa hivi jeshi la polisi limekuwa huko mtaani, mwisho wa siku mnatengeneza uhasama. Mkumbuke wale jeshi la polisi ni watoto wetu, tumewazaa wenyewe. Mwisho wa siku tunawatamkia maneno ya laana kila siku. Hilo jeshi la polisi kila siku mpaka inafika wakati tunatamani hata watoto wetu ambao tunawasomesha wasiende kusomea jeshi la polisi, kwa sababu wanasiasa tumekuwa tunawatamkia maneno ya laana. Mwisho wa jeshi la polisi ni mbaya, wanakufa vibaya. Hawajazaliwa na mbwa wale, wamezaliwa na mwanadamu, na mwanadamu ndo mimi. Amezaliwa na mwanamke ambaye we mwenyewe umeenda leba, mimi nimekwenda leba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, tunakuomba rudi mezani, tuliza akili yako. Mungu akupe hekima na busara. Kaeni mezani, kaeni na watawala wenzio, muyamalize, kwa sababu nyinyi mnakaa mnaangalia kwenye vyombo vya habari, lakini tunaoteseka ni sisi huku chini. Sisi ndio tunaoteseka. Nyinyi huko wala mnatoa tu maagizo, fanyeni hivi na sisi tunafanya. Msifanye hivyo. Yaani sitamani kuona nchi yetu inakuwa hivyo. Tunatamani nchi yenye haki. Panapo na haki ndio panatokea na amani. Bila haki amani tunapata wapi? Taifa limebadilika, wanawake wenzio tunadhalilishwa, Mama Samia, tunavuliwa nguo, tunapigwa. Mheshimiwa Rais, huoni hivi vitu? Hizi siasa zisitufanye tukapoteza amani ya nchi yetu. Tunahitaji kuwa na nchi yenye amani, nchi yenye haki, nchi yenye ubora. Tunahitaji nchi yenye demokrasia. Mtu kiambiwa hivi, kwa sababu kwanza Chadema tupo kwa sababu ya kukosoa yale ya CCM ambayo wanayafanya mabaya. Sasa je, chama kikiwa kimoja, haya mengine kweli yataendelea? Hayatokaa yakaendelea, hayatofanyika mazuri. Tunahitaji kumkosoa mtu ili ajenge daraja, tunahitaji kumkosoa mtu ili ajenge shule, tunahitaji kuwakosoa ili hao polisi wapate mshahara, waongezewe mishahara. Maisha ya polisi ni magumu sana, maisha ya polisi ni mabovu, hajawahi kutokea. Mwisho wao wa polisi wanaisha vibaya, wanakufa vibaya, wanakuwa ombaomba mitaani, hawana mbele wala nyuma. Mwisho wao ni mbaya, kwa sababu vinywa vinavyowatamkia hao polisi ni wazazi wao. Pamoja na kwamba sisi ni wanasiasa, lakini tumewazaa. Hatutokubali kupeleka watoto wetu tena wakasomea jeshi la polisi kwa staili tunaoenda nayo. Unawatumia watoto wetu vibaya. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan, hayo mambo mkayatengeneze, kaeni mezani, muelewane, mjadiliane, Mpate suluhu, suluhu ishuke mpaka huku chini. Mkipatana mtaona sisi huku chini tunavyoishi vizuri, lakini kama mtaendelea na hiyo, leo hii tunaona ni kitu cha kawaida. Mama Samia ni mwanasiasa, Tundu Lissu ni mwanasiasa. Mwisho wa siku msipotengeneza amani hii nchi, nyinyi vigogo mna sehemu za kukimbilia, lakini sisi hatuna sehemu ya kukimbilia kwa sababu maisha yetu yapo Tanzania. Ila nyinyi wenzetu likitokea la kutokea, mnaruka mnaenda nje ya nchi kwa sababu mna uwezo huo, lakini kuna watu hawana uwezo huo hata wa kwenda nje ya nchi, hawana uwezo huo. Niseme Mheshimiwa Rais, hebu linda Tanzania, linda amani ya Tanzania, leta haki, watakukumbuka wanawake wote daima kwenye haya maisha. Hebu tutengenezee fursa wanawake wenzio, ili hata siku tunapokuja kugombea waseme kuna mwanamke aligombea, alitafuta amani kwenye nchi yake.
Kwa majina naitwa Suzana Chobisasi Mgonklima, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Iringa, ni mjumbe wa mkutano mkuu Baraza la Wanawake Taifa. Tarehe 24 ilikuwa ni kesi ya mwenyekiti wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Antipas Lissu, ambaye kwa namna nyingine akiwa kwenye mikutano ya kuelimisha Watanzania, ambapo ni haki ya vyama vya siasa kutoa elimu kwa wananchi, alikamatwa akiwa Mbinga. Sasa kesi ile iliahirishwa, tukaambiwa itakuwa tarehe 24. 24 kama kawaida, wanachama, wananchi, viongozi wa chama walilazimika kwenda kule mahakamani kwenda kusikiliza mwenendo wa kesi. Ukizingatia kesi yenyewe, ukiifikiria ilivyo, kwa ufahamu wa akili yangu mimi ni kesi ya kubambikizwa, kwa sababu ninavyosema kesi ya uhaini, ambapo hujamkuta mtu yuko kwenye poli na kikosi kazi, wana vifaa vya kufanyia uhaini, yuko anaongea na wananchi alafu anaambiwa ni ana kesi ya uhaini. Hayo ni mambo ya kushangaza sana kwenye taifa letu. Sasa cha ajabu ambacho nimekiona tarehe 24 kwenye vyombo vya habari, kwa sababu mimi sikuwa Dar es Salaam, afya yangu ilikuwa si safi sana, nilikuwa hospitalini KCMC Moshi. Niliona jeshi la polisi likiwa limemiminwa mazingira ya mahakama ya Kisutu, lakini askari hao walikuwa wameambatana na umbwa wanaobweka wakali sana. Lakini vile vile nilikuta kuna maaskari wanaotumia farasi. Nilivyoangalia mimi nilijiuliza kuna nini? Sikutegemea kama ni swala la kesi la mahakamani, kama kungekuwa na vitu vile vinavyoashiria kama kuna uvunjifu wa amani. Lakini kilichojiri ni mbwa wale kuwakamata wananchi na kuwararua. Mbwa yule akikuangusha ni virungu vya askari mwanzo mwisho. Lakini unyanyasaji wa wanawake niliona wamevuliwa hata nguo, yaani mtu anaachwa utupu alienda mahakamani. Alafu nikizingatia kama ni mhalifu, kuna sheria, mhalifu anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anakuwa na shtaka lake ambalo amesababisha kwenye mahakama, alafu mahakama itatoa adhabu kwa kadiri sheria wanavyozifahamu. Lakini cha ajabu, hata hao walioumwa na mbwa na kupigwa, manake ninavyofahamu mimi, askari akikukamata mhalifu wanakupeleka kituo cha polisi. Cha kushangaza, jeshi letu la Tanzania, watu waliowakamata mahakamani, walioenda kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu bila kujali ni wa chama cha siasa gani, wamekutwa kwenye mapori ya Mabwepande, wamekuta huko Magogoni, wamekutwa kwenye misitu, wamepigwa, hawana simu, hawana hela. Unajiuliza, hiki ni nini kwenye taifa letu? Tunaimba amani, hivi ni amani ipi itakayopatikana kwa staili wa uendeshaji wa nchi ule tulioona tarehe 24? Sasa mimi nasema kwa masikitiko makubwa, nchi yetu ya Tanzania ambayo tunaimbia amani, amani hii tunayoimba haiwezi kupatikana kama haki hazitakuwepo. Kwa maana kama siku ile watu wameenda kusikiliza kesi Na kuanza kushambuliwa na askari ambao ndio walinzi wa wananchi na mali zao na mipaka ya nchi, na kuwapelekea maumivu. Nikimzungumzia mkurugenzi wa fedha Tito Kitalika, amevunjwa mguu, mtu aliyeenda mahakamani. Mimi naota naona labda kama sipo Tanzania, kwa sababu Tanzania nayoifahamu mimi, maajabu hayo ambayo yameonyeshwa tarehe 24 yanatisha dunia, hadi kana kwamba tunapoimba tuna demokrasia ni kama tunajitekenya wenyewe na kucheka wenyewe, kitu ambacho na nchi nyingine wanatushangaa. Nini nataka kusema? Rais ni mama, ni mwanamke. Wale watu waliopigwa na kijana mmoja ambaye maiti yake mpaka sasa hatujui iko wapi, ilichukuliwa na maaskari pale Mwananyamala, amezaliwa na mwanamke. Na yeye kama ni rais wa nchi, kwa mujibu wa katiba yetu, ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi. Hivi ni mtu anaweza akafanya vitu vile bila kupata oda kwa anayemsimamia? Na kama si ndivyo, sijamsikia mama mahali popote aliposema dhidi ya kile walichofanya maaskari wetu wa Tanzania kwa Watanzania waliokuwa wameenda mahakamani. Sasa tujitathmini, amani tunayoiimba inaweza ikapatikana kwa sura hiyo? Kwa akili ya kawaida ni kila binadamu ana nyongo. Kweli maaskari wanaumbwa, wana vitu vya moto, wana magari ya washawasha. Mtu akisha kuwa amekalaika hata kuwa na silaha, lakini ataona ni bora kuishi bora kufa kuliko kuishi kwenye nchi yenye mateso kama ile, atafanya lolote lile, kitu ambacho hatutaki kwenye nchi yetu inayoitwa Tanzania. Niombe jeshi letu la polisi kwenye nchi yetu wasiingie kwenye mambo ya siasa, kwa sababu pale hawakuwa wanafanya kazi waliofanyia taaluma ya uaskari. Askari anaweza akafanya shambulio kubwa kwa jambazi sugu ambaye na yeye ana silaha, wanapotaka kumkamata anamimina zile risasi, lazima wajihami, na hawaambiwi waue, huwa wanasema wavunje miguu ili wamkamate afike mahakamani. Sasa kama tuna jeshi la polisi linaweza kutumia silaha za moto kwa wananchi, amani hiyo haipo. Nchi hiyo kuita ina amani itakuwa tunasema uongo, tutakuwa tunachekesha. Niombe kwa kuwa askari wetu wameenda kusomea mambo ya ulinzi wa taifa na watu wao na mali zao na mipaka, warejee kwenye masomo waliojifunza, wasipelekeshwe na wanasiasa. Haya tunayoyafanya leo unaweza ukayaona yanafurahisha kwa sababu yamkini unafikiria ya wanafanyiwa wanachadema. Hebu geuza shilingi upande wa pili, yangerudi kwenye familia yako, kwa mtoto wewe uliomzaa, ukakuta hana kosa amefanyiwa yale. Akili yako wewe ingejisikiaje au ungechukuliaje? Nchi yetu inapeleka sura ya nchi kupoteza amani kwa yale yanayoendelea kwa jeshi la polisi.
Kwa majina ninaitwa Paulina Samueli Mwaitalako. Kesi ambayo ipo Kisutu kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa chama Antipas Lissu. Wanachama na wasio na chama, manake ana wafuasi wengi, walijitokeza kwenda kusikiliza kesi ya kiongozi wao, kesi ya ndugu yao, kesi ya mtoto wao. Lakini kitu kinachoshangaza, tunashangaa maskari wanaanza kupiga wananchi na kuwaharasi viongozi wetu wa chama na kuwadhalilisha wanawake. Kwa kweli hili jambo halitakubalika na wala haliko vizuri. Mimi kama mwanamke ninajua kile ambacho anatufanyia huyu mama Samia, kwa sababu asingekuwa yeye vyote hivi visingekuwa vinatokea. Yeye ndo amiri jeshi mkuu. Wakiingia hawa wakifanya matukio kama waliowafanyia wanachadema na wananchi walioenda pale Kisutu, inakuwa yeye ndiye aliyefanya hivyo. Watu wamepigwa, wanaenda mara sijui askari wetu na wenyewe wanaanza kudanganya umma. Maskari wetu mumefundishwa kwamba nyie ni usalama wa raia na mali zetu.
Ni kwa nini mrudi muwe ndo fimbo ya kutuumiza? Na sehemu ya mahakama ni sehemu ambayo ni sahihi, ambayo tukishaenda pale tunahitaji twende tukasikilize kile kinachoendelea. Lakini mnapoingia kutupiga na kutuumiza, kutuvunja miguu, na isitoshe maskari tunaishi na nyie humo mitaani, watoto wenu tunaishi nao, ni majirani zetu. Hivi vitendo itafika mahala Mtanzania atachoka. Watanzania tuna maumivu makubwa na makali mno, hatuwezi kuendelea kuvumilia vitendo vya namna hii. Tunahitaji kama Mama Samia anatusikia, haya masuala yakome na yaishe. Tunachokisemea ni haki yetu ya kimsingi, na tunashangaa mheshimiwa wetu mwenyekiti kwenda kumshikilia, kumweka mahabusu mpaka leo hii, wakati anachokihitaji ni haki ya msingi. Nani ambaye hajaona serikali za mitaa 2000 na kuingia hii 24? Nani hajaona kilichofanyika? Fuala yako imefanya kazi? Hatujaona kama fuala imefanya kazi. Umetoka na fomu zenu. Mimi mwenyewe yani nilivyoingia kwenye chumba cha kupiga kura, nilichokikuta kwenye fomu zile zilikuwa zimeshajazwa mapema, wameshaweka kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa 12 ni mtu wa CCM. Alafu wameweka wale walimu ambao wanasimamia kwenye uchaguzi, wanawaambia wapiga kura, ukishachagua kuanzia 1 mpaka 12 mwisho usiendelee. Chadema waliwaweka mwishoni na wakasema ukichanganya, maanake mtu kuna mwingine anampenda wa CCM lakini anampenda wa Chadema. Walikosa fursa hiyo ya kuchagua watu walioko Chadema kwa sababu walikuwa wanaelekezwa kwamba usije ukachagua huku utakuwa kura yako imeshaharibu. Sasa hivyo vitu, na ndio maana tunasema kama hakutakuwa na mabadiliko ya sheria za uchaguzi, tunasema Chadema hatutaingia kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike, kwa sababu hawa wananchi wanakosa uhalali wa kura zao wanazoenda kupiga. Wanapiga, wanaenda wanapanga foleni, wanatumia muda mwingi, lakini haki zao wanapolwa. Wamefika mara wamekata na tamaa kwamba yani ni bora hata uchaguzi tusiende kwenye vituo vya kufanyia kupigia kura. Kwa hiyo hilo wajitafakari, wakae chini, waangalie kama mama ambaye ndo mwenyekiti wa chama cha CCM aangalie na hawa polisi.
Asante sana. Jina langu naitwa Happiness David Kulabya. Kufuatia jambo lililotokea Dar es Salaam mahakamani juu ya viongozi wetu, jambo hilo ni baya sana, na mimi binafsi nalilaani kwa nguvu zote. Kwanza ieleweke kwamba mahakamani ile ni taasisi ya serikali, mtu yoyote yule ana wajibu wa kwenda pale, na sheria ya nchi yetu haijakataza mtu yoyote kwenda kusikiliza kesi ya aidha ndugu yake, aidha hawa viongozi ni viongozi wetu wakubwa wa kitaifa. Huwezi ukasikia kiongozi wako wa kitaifa yuko mahakamani afu usiende. Hiyo sio nidhamu. Kwa hiyo jambo lililofanyika dhidi ya polisi kupiga viongozi wetu ni jambo baya sana, na wanatakiwa wachukuliwe sheria. Nataka nieleze kwa kifupi. Siku zote tunasema kwamba nchi hii ni yetu wote. Kama Chadema tunasimamia no reforms, no election. Bila kubadilisha hizi sheria, sisi hatutaenda kwenye uchaguzi. Sasa kama wao wanaona kwamba ni sahihi, basi wakafanya uchaguzi. Kama alivyosema makamu mwenyekiti wetu John Heche, hatuwezi kwenda kuhalalisha ujinga. Kizazi chetu tutakuwa tunakifundisha mambo gani? Sisi tunataka sheria zibadilishwe, tuingie kwenye uchaguzi. Hizo sheria zipo kwa ajili ya kulinda Chama cha Mapinduzi. Na mimi ni muombe Mama Samia popote alipo, kauli ya rais ni sheria. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa kusikiliza maridhiano ambayo yamedumu kwa miaka 5 bila tija yoyote. Ni kama tunadanganywa danganywa danganywa watoto.
Hatuwezi tukaendesha nchi kwa kusema 4R za Mheshimiwa Rais. Nchi inaendeshwa kwa katiba, sheria na miongozo. Wanaona nini kubadilisha hizo sheria? Sheria si zinabadilishwa tu. Leo unakuta kibao hapa naambiwa usipite hapa, hakuna njia, lakini kesho kibao kile kinahamishwa kinaenda sehemu nyingine, na hapo watu wanapita. Kwa hiyo mimi niseme hii serikali isituone wananchi ni wajinga wajinga. Sasa hivi watu wamepata uelewa mpana sana. Vijana wetu wamesoma, wanaelewa, wanasoma siasa, wanaelewa hizi siasa za kudanganya danganya, mwisho wake ni mbaya sana. Kwa hiyo hawa wanawake waliopigwa na jeshi la polisi, mimi binafsi nasema jeshi la polisi tutaliburuza mahakamani. Haipo sheria ya kupiga watu katika nchi hii. Mtu anakosa apelekwe kwenye sheria kabla hajapigwa, hajafanyiwa jambo lolote lile. Lakini jambo lingine, unachukua viongozi unawazungusha na gari, ni matumizi mabaya ya rasilimali. Unawazungusha viongozi, unawapeleka huku unawapeleka huku, afu unaenda kuwaacha barabarani, akizurika pale. Hii nchi hatujazoea vita. Mimi niombe wahimili wetu, wanasheria, hebu wajaribu kumshauri rais wabadilishe hizo sheria. Wanaogopa nini? Wao wenyewe wanasema rais amejenga barabara, ameleta fedha nyingi, amejenga hospitali. Wanaona nini kwenda kwenye uchaguzi? Nina imani mimi katika uzoefu wangu katika siasa, tukienda kwenye uchaguzi ambao una sheria madhubuti, hawa CCM saa 4 tumewaondoa, kwa sababu hakuna anayewataka hata mmoja. CCM wanatuonea, sheria hizi zinawalinda, wamefika mahala wanafanya chochote wanachotaka, wanawadhulumu watu mashamba, wanawadhulumu watu nyumba. Hatuwezi kuvumilia. Mimi niseme, nimuombe Mheshimiwa Rais akae na wakuu wa jeshi la polisi. Juzi juzi hapa vijana wetu na viongozi wetu wa chama wamekuja kanda hapa kwa ajili ya kufanya mkutano wa BAVICHA, wamepigwa na polisi, wakasafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa kosa lipi? Mheshimiwa Tundu Lissu amezaliwa Singida pale Ikungi, wazazi wake wanafahamika. Leo wanaambiwa ni muhaini. Uhaini huo umetoka wapi? Wanajua uhaini maana yake? Waache kubambikiza kesi watu wasiokuwa na hatia. Tunaomba mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu aachiwe mara moja pamoja na wenzake ambao wako magerezani. Baada ya kusema hayo, nitoe ushauri. Ushauri wangu, sisi kama Chadema ni Watanzania. Kama wanataka tuingie kwenye uchaguzi, wabadilishe zile sheria.